Tunasema si mchezo kukosa michezo kwenye Darubini. Hivyo basi, hebu tuangazie michezo. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'onanga taarifa kwamba kamati ya kitaifa ya Olimpiki humo nchini NOC imetoa makataa kwa mashirikisho ya michezo humo nchini kutimiza asilimia inayohitajika ya uwiano wa kijinsia katika uongozi ili kupata ruzuku kutoka kwa kamati hiyo. Katibu mkuu wa NOC Francis Mutuku, ambaye alikuwa akizungumza katika siku ya pili ya kongamano la Agnes Tirop mjini Diani, kaunti ya Kwale, alisema kuwa watafadhili tu mashirikisho ambayo yana uwiano wa kijinsia wa asilimia 60-40 katika uongozi wao.
Katika hali ya kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2024 jijini Paris, mashirikisho ya mchezo humu nchini yamepewa masharti yanayohitajika kutimizwa ili kupokea ruzuku kutoka kamati ya Olimpiki humu nchini NOC. Akizungumza wakati wa siku ya pili ya kongamano la Agnes Tirop huko Diani, kaunti ya Kwale, katibu mkuu wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini Francis Mutuku alisema kuwa watafadhili tu mashirikisho ambayo yana uwiano wa kijinsia wa asilimia 60-40 katika uongozi.
This year we have the Commonwealth Games and we have the African Youth Games. We've written to our federations and requested them that for all the team management composition is just to be on a 60-40 ratio on either gender, whether 60% women or 40% men, or the other way around, whether it will be 40% women and 60% men. The most important thing is to ensure that there is no any gender which is excluded or which is a minority in terms of management.
Mutuku alikiri kwamba ushiriki wa wanawake katika uongozi umeongezeka kutoka 18 katika michezo ya Olimpiki ya Beijing hadi 48 katika michezo ya Olimpiki jijini Tokyo mwaka jana, jambo ambalo ni la kutia moyo.
We made it a policy that predominantly will be putting forward women's team because that gives an opportunity for Kenya to get two teams to be able to. For example, towards Tokyo 2020, we put in Malkia Strikers and put the Kenya Lionesses. That enabled us to have at least funding for two teams.
Mutuku alibainisha kuwa watafanya kazi kwa karibu na mashirikisho ili kuboresha uongozi wa michezo humu nchini.
We appreciate that in a lot of fields, the women have not got an opportunity because these are historical programs which have brought us to this point. So we also need time to start leveling that particular ground. So we'll work a lot with federations to build the capacity of women.
Wakati huo huo, alikariri kuwa wataendelea kuunga mkono michezo ya walemavu katika azma yao ya kufanya vyema kwenye michezo.
We put in a lot of work, we put in a lot of experts to come and work around us. What we promised the Paralympics, and we started off as recently as 2 weeks ago, is that we shall be lending our expertise and our capacity to Paralympics and Deaf Olympics so that they can also be able to come up.
Nikiripotia Darubini Michezo kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.